Mpendwa mtazamaji wangu, ninakusalimu kwa jina la Yesu na ninakukaribisha pia kwa ajili ya kutazama kipindi hiki. Lakini pia namshukuru Mungu sana kwa ajili ya wewe ambaye umekuwa unafuatilia sana kipindi hiki ambacho kimekuwa kinakujia siku kama ya leo na muda kama huu. Kwa naomba mwalike hata mtu mwingine ambaye ni kwa mara ya kwanza pengine unatamani umshirikishe baraka hii. Kipindi hiki kimekuwa baraka sana kwa watu wengi, na ninapokea mrejesho wa watu wanaookoka, wanaoponywa na kufunguliwa. Kwa hiyo naomba leo uwe sehemu ya kipindi hiki. Unaona utambulisho wangu hapo uko unapita hapo chini. Kwa hiyo nakukaribisha sana. Na kwa wewe ambao unatazama kwa mara ya kwanza, pia unaweza ukanifuatilia katika mitandao yangu ya kijamii kwa TikTok, YouTube pamoja na Facebook, andika tu Innocent Julius Konongo. Kwa hiyo unaweza ukajipatia mafundisho, subscribe, unaweza ukalike, unaweza ukashare, sambaza kwa watu wengi. Haleluya. Sasa siku ya leo nataka nifundishe kwa habari ya mkakati wa shetani juu ya moyo wa mwanadamu. Mkakati wa shetani juu ya moyo wa mwanadamu au moyo wako. Kwa hiyo leo naongea na moyo wako kwa niaba ya huyu mfalme aliyenipa kazi na wito huu kuleta habari njema za Yesu Kristo. Kwa hiyo leo nataka nikuonyeshe mkakati wa shetani juu ya moyo wa mwanadamu, juu ya moyo wako. Haleluya. Sikiliza, mtu ni roho, anayo nafsi, anakaa katika mwili. Mtu ni roho, anayo nafsi, anakaa katika mwili. Sasa nafsi inaundwa na vitu vitatu. Inaundwa na maamuzi, inaundwa na akili kwa maana ya utashi, ile mindset, lakini pia inaundwa na hisia. Hisia ndio kupenda, kufurahi, kutamani, viko kwenye hisia. Kwa unaposema nafsi unamaanisha inaundwa na hivyo vitu vitatu. Sasa moyo ni kibebeo cha nafsi. Moyo uko katika mwili. Ndio maana mtu anapokuwa tunasema amekufa, tunaangalia mapigo ya moyo. Ehe. Moyo ni kibebeo cha nafsi yako. Haleluya, haleluya. Sasa huo moyo sasa, shetani huwa ana mkakati juu ya huo moyo wa mwanadamu. Mkakati wa moyo wa shetani juu ya moyo wa mwanadamu ni upi? Kwa tunaposema mkakati wa shetani, shetani ni mkuu wa serikali ya ufalme wa giza. Kwa kila mkuu wa serikali huwa ana mikakati juu ya watu. Kwa hiyo na shetani kama mkuu wa serikali ya ufalme wa giza, yeye ni adui wa mpango wa Mungu. Ana hasira juu ya wana wa Mungu duniani. Kwa ana mikakati aliyoiweka, afanyeje ikiwezekana awe na watu wengi, yani amiliki watu wengi kuliko Mungu. Na ikiwezekana siku ile amzomee Mungu, aseme Mungu, unaona uliwaumba watu, lakini nimekuwa na watu wengi sana kuliko wewe. Kwa hiyo yeye ni adui kabisa wa Mungu na mpango wa Mungu duniani kwa watu wa Mungu. Haleluya, haleluya. Kama ambavyo tunakuta kiongozi wetu wa serikali kama rais wetu anakuwa anaenda huko na huko, anatafuta wawekezaji, anatafuta, anakaribisha wageni. Yote hayo anakuwa na mikakati juu ya nchi na wananchi wake. Kwa hiyo na shetani naye mkakati mmojawapo ni juu ya moyo wa kwako, moyo wako. Haleluya. Ndio maana kitabu kile cha Mithali sura ya 4 mstari wa 23 ni andiko maarufu sana ambalo kila siku wakati mwingine tumekariri. Maandiko yanasema linda moyo wako kuliko yote yalindayo, maana ndiko zitokako chemichemi za uzima. Umeona? Hilo ni angalizo. Mungu anasema hivi, linda moyo wako kuliko yote uyalindayo, maana ndiko zitokako chemichemi za uzima. Umeona? Wapo wanaolinda nyumba, wanaweka kabisa na nyaya, majengo ameweka na nyaya.
Unaandika kuna mbwa mkali, unaandika kuna umeme, nyumba inalindwa na umeme, na saa ingine umeweka na walinzi kabisa getini, unalinda mali. Lakini Mungu anasema linda moyo wako kuliko yote uyalindayo. Kwa nini? Kwa sababu ndiko zinakotoka chemichemi za uzima. Haleluya, haleluya. Nimekuambia moyo ni kibebeo cha nafsi. Maana yake nafsi ndo kwenye maamuzi, nafsi ndo penye utashi, kwenye akili hapo, nafsi ndo penye hisia. Kwa hiyo maana yake ni kwamba moyo ukitekwa na shetani, badala ya kutoka chemichemi za uzima zinatoka chemichemi za mauti. Mbona zitakazoamua hatima maisha yako ya sasa na hatima ya umilele wako, kwa sababu moyo haujalindwa. Anasema linda moyo wako kuliko yote yalindayo. Ni kweli unalinda kazi yako usifukuzwe, unalinda miradi yako. Swali, unalindaje moyo wako? Maana nasema ndiko zinakotoka chemichemi za uzima. Maana yake kama moyo ukivamiwa, shetani akiupata moyo wako, badala ya kutoka chemichemi za uzima zinatoka chemichemi za mauti. Sasa chemichemi za mauti Yesu alizitaja kwenye kitabu cha Injili ya Marko sura ya 7 na ule mstari wa 21 mpaka 23. Anasema maana katika moyo wa mwanadamu, anasema wanatoka mawazo mabaya, tamaa mbaya, uasherati, wizi, uzinzi, fitina, husuda, wivu, kijicho, kiburi. Anasema na mengi ni mengi ametajwa pale. Anasema hayo yote ndiyo yanayomtia mtu unajisi. Maanake zile ni chemichemi za mauti sasa, ambazo ni matokeo ya moyo uliotekwa na shetani. Kwa sababu kazi ya kulinda moyo sio ya Mungu, ni ya kwako wewe. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo naposema linda moyo, kwa hiyo mkakati wa shetani ni kuteka moyo wako, ili akishauteka, maana yake ule moyo unakuwa chini ya udhibiti wake, ana control. Zinatoka chemichemi za mauti. Kwa hiyo zikitoka chemichemi za mauti, maandiko yanasema tutawatambua kwa matunda yao. Kwa tabia na mwenendo wako na mfumo wa maisha utakuwa ni wa mauti mauti tu. Yaani vinavyotoka ndani yako vinakuwa ni vya kufisha, ni uharibifu. Yaani yanayotoka ndani yako sio chemichemi za uzima tena zinazoweza kuleta uhai kwako, uhai kwenye familia yako, uhai ndani ya kanisa, uhai ndani ya taifa. Badala yake unajikuta ni kikwazo kikubwa sana kwenye maisha yako mwenyewe kwanza. Zinatoka chemichemi za mauti, ni kikwazo ndani ya familia yako. Umeona? Hizo ni chemichemi za mauti. Sasa tuangalie mfano mmojawapo wa mkakati wa shetani juu ya moyo wa mwanadamu. Kitabu cha Kutoka sura ya 8 na ule mstari wa 25 na 27. Kitabu cha Kutoka sura ya 8 mstari wa 25 mpaka 27. Biblia inasema hivi: Farao akawaita Musa na Haruni akawaambia, enendeni mkamtolee Mungu wenu dhabihu ndani ya nchi hii. Musa akasema, haitupasi kufanya hivyo, kwa kuwa tutamchinjia sadaka Bwana Mungu wetu na hayo machukizo wa Misri. Je, tutachinja sadaka ya hayo machukizo wa Misri mbele ya macho yao, wasitupige kwa mawe? La, tutakwenda safari ya siku 3 jangwani, tumchinjie dhabihu Bwana Mungu wetu kama atakavyotuagiza. Haleluya! Umeona hii hila ya Farao. Farao ambaye alikuwa ni kivuli cha utendaji wa shetani kule Misri, kwa sababu Agano la Kale ni kivuli cha Agano Jipya. Umeona? Sasa tunaona wakati wana wa Israeli wakiwa kule utumwani. Sasa maandiko yanasema Mungu akayaona mateso yao, akaona kuugua kwao, Akawa amemwandaa mkombozi, mwokozi Musa. Musa ambaye ni kivuli cha Yesu Kristo, kututoa katika utumwa wa dhambi. Sasa sikiliza kilichotokea. Mungu akamwambia Musa, ninakutuma nenda kwa Farao. Nenda kamwambie Bwana Mungu wa Waebrania amenituma, wape watu wake ruhusa. Wakafanya mambo makubwa matatu. Jambo la kwanza, wakanitolea dhabihu jangwani. Jambo la pili, wakanitumikie jangwani. Jambo la tatu, wakanifanyie sikukuu jangwani. Haleluya. Takuja kufafanua mambo hayo matatu kiroho, maana yake nini huko mbele. Endelea kufuatilia. Anasema wakanitolea dhabihu jangwani, wakanitumikie jangwani na wakanifanyie sikukuu jangwani. Kwa hiyo wakati Musa ameenda kuripoti sasa kwa Farao, amepeleka ujumbe aliotumwa na Mungu. Farao akakataa, akasema siwapi ruhusa. Kama ambavyo sio rahisi sana kumwachia shetani, kumwachia mtu ambaye ameshamteka moyo wake, kwa sababu sana mnufaisha ufalme wake. Shetani akiteka moyo wako, unaunufaisha ufalme wa giza zaidi kuliko kunufaisha ufalme wa Mungu. Umeona? Kwa hiyo sio rahisi kukuachia mpaka apatikane mwenye nguvu kuliko huyo aliyekukamata. Na mwenye nguvu sio mwingine, wala sio dini, wala sio dhehebu lako, wala sio mganga, wala sio chochote. Ni Yesu Kristo peke yake ndiye anayeweza kukomboa moyo wa mtu uliotekwa na shetani. Sasa sikiliza, wakati sasa wanatoka utumwani, wana wa Israeli walienda utumwani mwaka 1776. Mwaka 1876, sorry. Walienda utumwani mwaka 1876 kabla ya Yesu kuzaliwa. Wakatoka utumwani mwaka 1446 kabla ya Kristo. Kwa ukitoa pale unapata miaka 430 waliokaa utumwani Misri. Mbona? Sasa hawakuweza kutoka kwa maneno. Ufalme wa Mungu hauwi katika maneno, ni katika nguvu. Haleluya. Kwa hiyo ilibidi Farao alikuwa na miungu anayoitegemea inampa kiburi. Na shetani pia ana kiburi. Ana nguvu anazozitegemea ambazo anazitumia kuwateka watu. Umeona? Sasa ilibidi ile nguvu ya Farao ipigwe kwanza. Kwa hiyo yale mapigo 10 ilikuwa ni miungu ya Farao iliyokuwa inampa kiburi kuwamiliki wana wa Israeli isivyo halali. Sasa ilibidi yale mapigo. Sasa tunaona pigo la nne. Pigo la nne lilikuwa ni pigo la nzi. Nchi nzima wametanda kote kote kwenye nyumba ya Farao, chumbani anakolala, kwenye masufuria anakopikia, kila mahali. Farao sasa akasema hivi, akamwambia Musa, Musa njoo na Haruni. Njoo na Haruni. Akamwambia hivi, na waruhusu, mnaweza nyinyi msinataka kwenda kutoa dhabihu, na waruhusu mtoe dhabihu, lakini mtoe ndani ya nchi hii. Umeona hiyo hila? Kwamba mnaweza mkatoa dhabihu, sio mpaka muondoke Misri, eneo la utumwa. Mnaweza mkatoa dhabihu ndani ya nchi hii, hakuna haja kutoka, kwa sababu si walikuwa wanamnufaisha, walikuwa wanazalisha kule, wamejenga mapiramidi. Yani alikuwa anatumia akili za Waisraeli kunufaisha ufalme wake Misri. Kwa hiyo Misri unavyoiona duniani imestawi iko vile ilivyo, ni mchango mkubwa sana wa akili za Waisraeli. Ndio maana kutaka kuwaachia, alijua hao watu ni vichwa. Haleluya, haleluya. Na shetani huwa ashughuliki na mtu ambaye hana kitu, hapotezi muda. Akishaona huyu mtu ana kitu ambacho kinaweza kikanufaisha wengi, lazima anaanza kumfuatia toka wakati ule akiwa mdogo, ili aweze kumteka, atumie vile vya Mungu alivyowekeza ndani ya huyo mtu kwa ajili ya kuendeleza ufalme.
Haleluya. Kwa hiyo ninapofundisha ninafungua macho yako uweze kufanya tathmini. Je, haujatekwa moyo wako? Haleluya, haleluya. Sasa sikiliza kilichotokea. Musa akamwambia hivi, sisi sadaka zetu, dhabihu zetu kwenu ni miungu. Maana mojawapo ya miungu ya Wamisri ilikuwa ni miungu ya wanyama. Kwa hiyo Musa akasema hivi, sisi tukisema tutoe dhabihu ndani ya nchi hii, si mtatupiga kwa mawe? Mtakubali tutoe sadaka dhabihu miungu yenu ambayo nyinyi mnaiabudu? Musa akasema tutakwenda mwendo wa siku 3, akiwa na maana kwamba ndani ya siku 3 watakuwa wametoka eneo la utumwa. Kwa wanaweza wakatoa dhabihu sasa kwa Mungu wao. Haleluya. Watatoka, hawawezi wakatoa dhabihu huku wakiwa wako utumwani. Musa akakataa. Haleluya. Sasa unasema mchungaji, ilo tafsiri ya kiroho ni nini? Tafsiri ya kiroho, Farao anasema mnaweza mkatoa dhabihu lakini ndani ya nchi hii. Tafsiri yake ni hivi kiroho, shetani anaweza kakuacha ufanye mambo ya kimungu katika mwili, lakini moyo wako ukiwa uko upande wake. Wala sio shida. Yaani shetani anaweza kakuachia ufanye mambo ya kimungu kabisa. Ufanye mambo ya kimungu. Unaweza ukahubiri kama mimi. Unaweza ukaimba, una sauti nzuri ukaongoza mpaka na ibada. Unaweza ukawa mzee wa kanisa, ukawa shemasi, ukawa nani, kiongozi mkubwa, ukawa hata askofu, lakini moyo wako uko wapi? Uko wapi? Yaani Mungu akisema piga darubini yaliyojaa ndani ya moyo wako, hakuna chemichemi za moto zinazotoka ndani yako, hakuna mawazo mabaya, hauna tamaa mbaya, hauna kiburi, hauna kijicho, hauna majivuno, hauna mawazo ya uasherati, hujajaa tamaa, eh? Hauna fitina, sio mgomvi wewe, na mambo mengine yanayofanana kama hayo. Sasa Farao anasema toweni dhabihu, lakini hamna haja kutoka. Maana yake moja wapo ya mkakati wa shetani alio nao hata sasa, sio shida wewe kwenda kwenye nyumba ya ibada, hata kufanya huduma kwa nje. Kwa hiyo unaweza ukawa unatumika kwa nje, lakini kwa ndani sivyo ulivyo, sivyo ulivyo. Ndio maana tunapojifunza haya, maana yake neno la Mungu linaturudisha kwenye mstari. Neno la Mungu ni kioo. Haleluya. Hizi ni nyakati za urejesho, kurejesha wana wa Mungu kwenye njia, kwa sababu Yesu amekaribia kurudi. Kwamba tunaweza tukawa tunafanya mambo ya kimungu kwa akili katika mwili, lakini mioyo yetu haiko kwa yeye tunamsema. Farao anasema mnaweza mkatoa dhabihu, mnachangia ujenzi mpaka wa nyumba wa makanisa, mnachangia michango kwenye taasisi ya dini, unategemewa, lakini bado wewe maisha yako hayafanani kabisa na unachokifanya. Maana yake nenda utoe dhabihu, lakini eneo la utumwa. Maana yake unafanya kitu cha kimungu ndani ya eneo la utumwa. Musa alikataa. Haleluya. Akakataa akasema hatuwezi kutoa kufanya kitu cha kimungu kitakatifu tukiwa kwenye eneo la utumwa. Hatuwezi, lazima tuondoke eneo la utumwa. Ukombozi ni kutoka. Haleluya. Lazima tutoke, kwa sababu Musa alijua wakikubali ile hila ya Farao wangelikuwa wako wana michanganyo. Haleluya. Sasa sikiliza, ukisoma kitabu cha Yeremia sura ile ya 3 mstari wa 10. Kitabu cha Yeremia sura ya 3 mstari wa 10. Sikiliza vizuri sana. Na pamoja na hayo yote, dada yake Yuda mwenye hiana hajanirudia mimi kwa moyo wake wote, bali kwa unafiki, asema Bwana. Na pamoja na hayo yote, dada yake Yuda mwenye hiana Hajanirudia mimi kwa moyo wake wote, bali kwa unafiki, asema Bwana. Ayayaya. Sikiliza, taifa la Israeli liligawanyika, makabila 10 yakaenda upande wa kaskazini yakiongozwa na yule mtumwa wa Sulemani anaitwa Yeroboamu, yakaenda huko kachukuliwa na Waashuru. Kwa hiyo akabaki makabila mawili, Benjamin na Yuda, ambaye alikuwa anaongozwa na mtoto wa Sulemani anaitwa Rehoboamu. Sasa yale makabila 10 yakaenda huko, wakaanza kuabudu miungu mingine. Sasa tunaona yale makabila yaliyobaki mawili, akina Yeremia wakiwa pale Yerusalemu wanawaonya ili wajifunze kupitia kwa wenzao waliokwisha kuchukuliwa kwenda utumwani. Maana Yeremia yeye alibaki pale Yerusalemu, hakwenda Babeli. Sasa naona nasema pamoja na hayo yote, dada yake Yuda mwenye hiana hajanirudia kwa moyo wake wote, bali kwa unafiki, asema Bwana. Mbona? Yaani maana yake yale makabila mawili yalionywa sana ili wasije wakaabudu miungu mingine wakavunja sheria ya Bwana. Kwa kuwa hawakumrudia kwa mioyo yao yote, nini kilichotokea? Walikuja wakachukuliwa kwenda utumwani Babeli. Yale makabila mawili yakachukuliwa kwenda utumwani Babeli. Kwa nini? Kwa sababu hawakumrudia Bwana kwa mioyo yao yote, bali kwa unafiki. Maana yake unafiki, tafsiri ya unafiki ni mtu mwenye sura mbili, ni kuwa na sura mbili. Unafiki yaani ni maisha yenye sura mbili. Maana sema hajanirudia kwa moyo wake wote, bali kwa unafiki, asema Bwana. Maana yake ni mtu kweli yuko kanisani anasema Bwana Yesu asifiwe, tumsifu Yesu Kristo, uhuru wa Yesu na salamu nyingine zote. Lakini maandiko yanasema Bwana anapotazama anasema huyu hajanirudia mimi kwa moyo wake wote. Huyu bado kuna umisri, bado mawazo anawaza Misri, tabia za Kimisri, maneno yanayotoka kinywani mwake ni ya Kimisri, Misri. Anasema bali kwa unafiki. Kwa hiyo nimesema unafiki ni maisha ya sura mbili. Kwa kweli kwa Yesu napenda sana. Yaani unapenda sana. Yaani unapenda maisha ya wokovu, unapenda sana. Lakini changamoto inakushinda. Yaani yale mabadiliko ya kitabia. Umeshindwa. Kwa nini? Kwa sababu moyo wako bado umetekwa. Umetekwa. Nafundisha mkakati wa shetani juu ya moyo wa mwanadamu. Kwa hiyo kama moyo umetekwa, unabaki unatamani kufanya, lakini unajikuta kuna nguvu na kumiliki tayari. Kwa hiyo unajikuta automatically ni mnafiki. Unakuwa na sura mbili, unakwenda kwenye ibada, unakwenda kwenye nyumba ya Mungu, lakini unapotoka kule unaishi tofauti kabisa. Huo ni unafiki. Na hili ndio tatizo kubwa sana la kanisa la sasa. Tatizo la kanisa la sasa, watu wengi hawajamrudia Mungu kwa mioyo yao yote. Ndio maana michanga imekuwa mingi. Imekuwa mingi. Leo mlokole mtafuta kwa tochi aliyesimama kwa Yesu sawa sawa. Sio kanisani. Ni Yesu unapotoka nje ya nyumbani, unapotoka nje ya kanisa, maisha yako yakoje? Sio mnafiki kweli? Wakati unakuta hata kule kazini watu hawajui kama umeokoka, mtaani kwako hawajui. Unajichanganya tu kwenye umbea umo, kwenye vikao vya masengenyo umo, kote kwenye utapeli huko umo, unakopa kopa wa watu ulipi, yani tabia za ajabu na mambo ya siri. Anasema hajanirudia kwa moyo wake wote bali kwa unafiki. Lakini sura nyingine ya unafiki ni kujipendekeza kwa mtu ili upate vya kwake. Unafiki mwingine, vijana wa siku hizi wanasema uchawa. Maana yake unajipendekeza kwa mtu ili upate vya kwake. Kuna watu wengi wamekuja kwa Yesu ili wapate vya Yesu, lakini Yesu mwenyewe hawamtaki. Yaani wanakuja kwa Yesu Lakini Yesu mwenyewe hamtaki, wanataka vya kwake. Umeona? Ndio haunaona sasa watu wanabaki wanakimbia, wanatafuta ishara, wanatafuta vya Yesu, lakini Yesu mwenyewe hamtaki. Umeona? Wapo walioenda kwenye makanisa, ameambiwa, amehubiriwa injili kwa njoo kwa Yesu utaolewa. Aliyekuambia Yesu alikuja kwa ile kuleta waume ni nani? Sio kipaumbele hicho. Hivi ni vitu vidogo sana. Njoo kwa Yesu kuna hela, njoo kwa Yesu utapata hiki, njoo kwa Yesu. Hapana, hiyo ni kushawishi watu kwa kiza, kwa ujanja. Watu hatuji kwa Yesu ili tupate vya Yesu, tunakuja kwa Yesu tumpate Yesu mwenye kila kitu. Ukiwa ndani ya Yesu umekaa kwa Yesu, kuna kanuni. Ukitembea kwenye kanuni, hivyo ni vitu vidogo sana, kwa sababu vitu ndivyo vinavyowatoa watu hata kwa Yesu mwenyewe. Tuna watu wangapi ambao alipofanikiwa ameacha imani? Kabla hujafanikiwa ulikuwa uko vizuri sana kwa Mungu, baada ya kupata mafanikio simemwacha na Yesu mwenyewe. Kwa hiyo msingi wa imani sio kwenye vitu vinavyoonekana. Hapana, haleluya, ni ufalme wa Mungu ndani, maisha matakatifu na kumdhihirisha Mungu katika maisha yako. Vitu hivi ni vitu vya kawaida vidogo sana. Ndiyo maana imani potofu zenyewe msingi wake ni kwenye vitu. Kwenye vitu. Lakini imani ya kweli msingi wake ni kuwaungamanisha watu na Kristo. Hiyo ndio msingi. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo sasa unafiki ni kumfuata Yesu ili upate vya Yesu, lakini sio Yesu mwenyewe. Kwa sababu kumfuata Yesu lazima ujikane. Haleluya, haleluya. Ndio maana ukisoma kile kitabu cha Wagalatia sura ya pili, Wagalatia sura ya pili mstari wa 11 mpaka 14. Petro anaenda kule Antiokia ambako tayari Paulo alikuwepo kule na kina Barnaba wanachunga kanisa kule. Sasa unaona Petro alipokuwa wanakuja watu wa mataifa anakuwa pamoja nao, lakini wakitokea Wayahudi anajitenga na watu wa mataifa. Paulo ikabidi mkemee hadharani mbele za watu kwamba wewe ni kiongozi, mbona unakuwa mnafiki? Maandiko yanasema nao na wengine wakachukuliwa katika unafiki wa mpaka na Barnaba. Soma tu Wagalatia sura ya pili. Paulo akamkemea. Injili ya kweli imenyoka, haiangalii cheo. Kama ni mnafiki na kulipua. Haleluya. Neno la Mungu ni moto, ni upanga, unakata kata kuwili. Paulo akamwambia Petro, wewe ni Myahudi, mbona wanapokuja Wayahudi wenzako unaanza kuwasema watu wa mataifa hawa? Lakini Wayahudi wakiondoka unakula na watu wa mataifa. Paulo akasema huu ni roho ya unafiki, na roho ya unafiki wao inaambukiza. Mnaona Petro akaambukiza na wengine ndani ya kanisa mpaka na viongozi wa kanisa, ile roho ya unafiki. Roho ya unafiki inaambukiza, kujipendekeza pendekeza. Umeona? Maana yake kuwa na maisha ya sura mbili, kuwa kigeugeu. Haleluya, haleluya. Mtu ambaye moyo wake haujatekwa, amenyoka, yuko tayari kusimamia kwenye kweli hata kama inamgharimu kiasi gani. Haleluya. Lazima kisoma kile kitabu cha Mathayo, Injili ya Mathayo sura ya 15 na ule mstari wa 7 mpaka wa 9. Mathayo sura ile ya 15 mstari wa 7 mpaka wa 9. Anasema, enyi wanafiki, ni vyema alivyotabiri Isaya kwa habari zenu akisema, watu hawa huniheshimu kwa midomo, ila mioyo yao iko mbali nami, nao waniabudu bure, wakifuata mafundisho yaliyo maagizo ya wanadamu. Huyu ni Yesu sasa, naye anakemea unafiki tena. Hakuna kitu kibaya kama unafiki. Unaonaje mtu anakuchekea na kuambia tuko pamoja? Yaani kwa kweli tuko pamoja. Lakini angetamani kuona ndoa yako imevunjika. Lakini mnapokutana tuko pamoja.
Lakini ndani angesikia umepata jambo baya. Ni roho mbaya sana hiyo. Yesu akakemea, anasema enyi wanafiki, Mafarisayo hawa na Masadukayo, viongozi wa dini. Maana viongozi wa dini hao wanaingia kwenye mtego wa unafiki. Mtego wa unafiki. Umeona? Anasema ni vyema alivyotabiri nabii Isaya kwamba watu hawa wananiheshimu kwa midomo yao. Kumbe unaweza kumheshimu Mungu kwa mdomo. Mungu. Yaani unaweza hata na maandiko mengi sana, ukahubiri sana. Yaani kumheshimu kwa midomo. Umeona? Lakini anasema lakini mioyo yao iko mbali nami. Nao waniabudu bure, maana yake wanapoteza muda. Leo tuna makusanyiko ambayo watu wengi wanakusanyika kwa hasara kama Wakorinto. Paulo anasema siwasifu, mnakusanyika kwa hasara. Maana yake unapokuwa moyo wako unatoa chemichemi za mauti, lakini unakusanyika kwenye kusanyiko unaabudu bure. Ni kweli utasema Yesu nampenda Yesu, Bwana Yesu asifiwe, lakini kwa kweli Yesu hayumo ndani yako. No. Anasema wananiabudu bure wakifuata mafundisho yaliyo maagizo ya wanadamu. Yaani unajua watu wengi wako tayari kutii sana maagizo ya dini na madhehebu yao, lakini sio kutii neno la Mungu. Yaani kutii maagizo ya dini na madhehebu yetu tuko vizuri sana, lakini kutii neno ndio mtihani. Ndio maana leo hatuoni shuhuda za ushindi kwa nyumba za Mungu. Ni maruweruwe, ni vituko, kwa sababu watu wanatii kweli maagizo ya dini na madhehebu yao, lakini sio watii kwenye neno, sio watii. Mtaani kwangu alikufa bwana mmoja. Yule bwana alikuwa maarufu maarufu, alikuwa ni mfanyabiashara. Sasa yule bwana tulikuwa tunamfahamu kabisa, ana wake si wanne, lakini kule kwenye dini yake ana jina kubwa. Sasa yule kiongozi aliyekuwa anaongoza ile ibada, sinajua kila marehemu lazima asifiwe. Mungu. Sasa wanasema huyu bwana alikuwa mwaminifu sana kutoa michango kanisani, alikuwa mwaminifu mno. Sasa watu wanapoongea watu wasema, mbona uongee swala wewe kuwa na wake wanne? Manake kweli kwenye vikundi vile vya kwenye dini vya mtaani yumo, kwenye michango ya nini yumo, lakini kwa habari ya tabia sasa ni mchafu, anavunja ndoa za watu. Lakini kwenye kutii maagizo yaliyo ya wanadamu, mapokeo, yuko vizuri, hana hatia. Sinakumbuka yule kijana alienda kwa Yesu akamwambia, Bwana, nifanye nini nipate uzima milele? Yesu akasema, unazijua amri? Akasema, naam, nazijua. Akasema zitaja, akazitaja, akazitaja, akazitaja. Yesu akasema, katika amri hizo uko vizuri. Lakini Yesu alipochungulia ndani ya moyo wake akaona sio Mungu aliyeweka kichaenzi kwenye moyo wake, ni mali. Akamwambia, sasa ili uweze kupata uzima wa milele kauze ulivyo navyo unifuate. Kijana akasema, la, kama kwenda mbinguni ni huku, mimi nimeshindwa, mimi nachagua mali na kuacha wewe Yesu. Kwa hiyo kijana akachagua mali akamkataa Yesu. Umeona? Lakini kwenye zile amri, kwenye sheria za dini alikuwa yuko vizuri, anazitenda kwa nje. Nimesema hivi, shetani anaweza akakuruhusu ufanye mambo ya kimungu lakini katika mwili, lakini moyo wako uko mbali, uko mbali naye. Haleluya, haleluya. Kitabu kile cha Matendo ya Mitume, Matendo ya Mitume sura ile ya 7. Tuangalie kitabu cha Matendo ya Mitume sura ile ya 7 na ule mstari wa 37 mpaka 39. Musa huyu ndiye aliyewaambia Waisraeli, Bwana Mungu wenu atawainulieni nabii katika ndugu zenu kama mimi, msikieni yeye.
Yeye ndiye aliyekuwa katika kanisa jangwani pamoja na malaika aliyesema naye katika mlima Sinai, tena pamoja na baba zetu, ndiye aliyepokea maneno ya uzima ili atupe sisi. Mtu huyo baba zetu hawakumtaka kumtii, bali wakamsukumia mbali, na kwa mioyo yao wakarejea Misri. Huyu alikuwa ni Stefano wakati anahubiri injili ya moto kweli kweli iliyopelekea kifo chake. Sasa nawatolea mfano, amesimama kwenye mkutano mkubwa wa Wayahudi, Mafarisayo na Masadukayo na kuhani. Anasema Musa huyo mnayesikia habari zake, mnayesoma habari zake, huyu aliyekuwa pamoja na kanisa jangwani ndiye aliyepokea maneno ya uzima. Sasa alipokea ile Torati kule kwenye mlima Sinai, zile amri 10. Anasema natupe sisi, lakini pamoja na hayo baba zetu hawakutaka kumtii, wakamsukumia mbali. Sio walimsukumia mbali Musa mpaka akakosa kuingia Kanaani kwa sababu ya lawama na manunguniko ya wale baba zao. Anasema hivi, anasema wakamsukumia mbali na kwa mioyo yao wakarejea Misri. Kwa mioyo yao wakarejea Misri. Kumbuka nafundisha mkakati wa shetani juu ya moyo wa mwanadamu. Sasa tunaona hawa wa baba zetu wanaowasemwa hapa, wana wa Israeli, kumbe wakati wanaonekana wanaenda, Musa anajua na washirika, anajua na waongoza kwenda Kanaani, anajua na waongoza kwenda mbinguni, lakini anasema kwa mioyo yao wakarejea Misri. Unajua maana yake nini? Kwa nje katika mwili walikuwa wanaonekana na kwenda Kanaani, kwa nje walikuwa wanaenda, na Musa anajua tunaenda Kanaani, eh? Lakini anasema kwa mioyo yao wao wakawa wanarejea Misri. Maana kitu cha ajabu sana. Yaani kwa nje kweli wanaonekana wanaenda Kanaani, lakini kumbe katika moyo wanarudi reverse walikotoka. Ushahidi si upo? Walipokuwa wanapungukiwa chakula, wanasema tunakumbuka masufuria ya nyama na matikiti maji na vitunguu saumu tulivyokuwa tunakula kule Misri. Sasa tunaona tumechoka kila siku chakula kwali nyama hizi hizi tu na mana hii hii. Musa, tumekumbuka, bora ungetuacha kule kule tule nyama na masufuria. Mbona? Maana yake ni kwamba wakawa nakumbuka yale maisha ya utumwa. Sasa kitabu cha Mhubiri sura ya 7 mstari wa 10, Biblia imesema usiseme kwa nini siku za kale ni bora kuliko siku hizi. Mungu amesema usiseme. Mhubiri 7:10. Usiseme kwa nini siku za kale ni bora kuliko siku hizi. Ni machukizo kwa Bwana. Sasa wale wakana kumbuka siku zao waweza kula kule Misri. Na wewe unaweza kuwa uko kanisani kweli kabisa, na wewe unasema unampenda Yesu, lakini kwa maisha unayopitia sasa unajua unatamani yale maisha uliyokuwa nayo kabla hujaokoka. Uko kwenye mashindano sasa hivi, unabaki unaenda kanisani ili usifuatiliwe ukiacha, kwa sababu tayari umekwisha kuwa mwanachama, umeshajulikana wewe ni muumini. Lakini kwa kweli kwa nje unaonekana unakwenda, lakini ndani ya moyo wako unarejea Misri, unarudi nyuma, unarejea Misri. Kwa hiyo tuna watu wengi wanaonekana na kwenda, lakini Misri wanarudi. Hawa hawa ndio wasema Musa amekawia, wakatengeneza ndama, wakaanza kucheza, wasema huyu ndio Mungu aliyetoka utumwani Misri. Lakini maandiko yanasema wakachagua akida ili waongoze kurudi Misri. Sio? Maana yake nini? Maana yake kwa mioyo yao walikuwa wanarudi Misri, lakini katika mwili wanakwenda. Kwa leo unaweza ukaonekana kweli umekata tamaa. Umekata tamaa, umesongwa na mapito unayoyapitia kwenye ndoa yako, kwenye shughuli zako, kwenye uchumi, kila eneo limepigwa, limekufikisha hapo. Unaanza kukumbuka yale maisha uliyokuwa unaishi kabla hujamwamini Yesu. Unaona walio nje ya Yesu wanafaidika kuliko wewe. Maana yake wewe ni kivuli, Unajaza idadi ya watu waumini. Haleluya, haleluya. Ndio maana mimi mojawapo ya swali gumu ambalo huwa silijibu kirahisi, mtu anaponiuliza una washirika wangapi? Una washirika wangapi? Hilo swali mimi huwa silijibu. Namwambia njoo ujionee mwenyewe. Haleluya, haleluya. Una washirika wangapi? Mchungaji unaweza kuona anasema na washirika 500, 1000, lakini unaweza kushangaa wanaoenda katika nchi ya ahadi hata robo hawafiki. Wengi wanakwenda wanakuja katika mwili, lakini wanarejea Misri. Walio wengi kwa mioyo yao wanaanza kuona huku kwenye wokovu tunabanwa banwa sana, masharti magumu. Hata ukipewa kahela kidogo kazini, umepewa karushwa, kuna mlango umefunguka, unaambiwa ni dhambi na nini na nini. Yaani mtu mmoja kaniambia, anasema yani uko kwenye wokovu masharti magumu sana, kila kitu ni dhambi dhambi tu. Umeona? Na hayupo tena kanisani, kasharejea Misri sasa katika mwili. Umeona? Wakorinto wa pili sura ya 13. Wakorinto wa pili sura ya 13 na ule mstari wa 5. Wakorinto wa pili sura ya 13 mstari wa 5. Biblia nimesema hivi, jichunguzeni wenyewe muone kama mmekuwa katika imani. Jithibitisheni wenyewe, au hamjui wenyewe ya kwamba Yesu Kristo yu hai ndani yenu, isipokuwa mmekataliwa. Paulo anawaambia Wakorinto, jichunguzeni wenyewe, jithibitisheni wenyewe kama mmekuwa katika imani, kama Yesu Kristo yu hai ndani yenu. Kama hamuwezi kufanya hivyo, basi mmekataliwa. Yaani maana yake hilo andiko linatufundisha kufanya tathmini. Na mimi leo Mungu amenituma kwako ufanye tathmini, ujichunguze kama Yesu Kristo yu hai kweli ndani yako, au bado unamwamini Yesu ambaye bado yuko kaburini, kwako hajafufuka. Ndio maana ndani ya moyo wako kunatoa chemichemi za mauti. Anasema jichunguzeni wenyewe, jithibitisheni wenyewe kama Yesu Kristo yu hai ndani, kama mmekuwa katika imani. Kama hamwezi kufanya hivyo, anasema wengine mmekataliwa. Haleluya! Maana yake tunajifunza ni kupitia andiko. Tunajifunza kuna mashahidi wa aina nne wanaotakiwa kuthibitisha wokovu wako. Mashahidi wanne wanaotakiwa kuthibitisha wokovu wako. Nasema na wewe uliye ndani ya Kristo sasa, wewe ambaye uko nyumba ya ibada, hata jana umeenda kanisani na leo umekwenda. Je, moyo wako unayafanya hayo? Uko kwa huyu unayemtaja kwa mdomo wako, au unayafanya katika roho na kweli? Yesu yu hai ndani yako kweli? Uko katika imani au umeshatoka kwenye imani? Paulo anasema jichunguzeni, jithibitishe. Shahidi wa kwanza anayetakiwa kuthibitisha imani yako, athibitishe uko katika imani, Yesu yu hai ndani yako. Wa kwanza kabisa ni nafsi yako mwenyewe. Nafsi yako ndiyo shahidi namba moja. Unajua Mungu ni mwaminifu sana. Ndani yetu alituwekea hakimu. Kila mtu anaye hakimu. Huyo hakimu anaitwa dhamiri. Dhamiri ndio hakimu wetu, anayeweza akatuhukumu au akatupa haki. Maana yake ndani ya kila mtu kuna hakimu anaitwa dhamiri, anayeweza kuthibitisha kwamba wewe uko katika imani bado au umeshaondoka. Kama Wayahudi wanaenda katika mwili Kanaani, lakini kwenye mioyo yao wako Misri, wanawaza matikiti maji, wanawaza sufuria za nyama. Maana nafsi yako inakuambiaje? Yaani hata nikikupa dakika mbili hapo ulipokaa, wewe unanitazama kwa mitandao, Wewe unayetazama sasa sebuleni kwako, nikikupa dakika 2 ujinamie tu, funike macho, uiulize nafsi yako kwamba e, nafsi yangu niambie, hivi Yesu yu hai ndani yangu? Niko kwenye imani bado au nimeshaondoka? Nafsi yako itakwambia. Si maandiko anasema aonavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo. Itakwambia. Shahidi wa pili anayetakiwa thibitishe kwamba uko katika imani, Yesu yu hai ndani yako, ni shetani. Shetani hivi anaweza kathibitisha kwamba Yesu yu hai ndani yako, uko katika imani? Anaweza kathibitisha. Yaani maana yake ni kwamba ni mfano, nije hapo sebuleni mwambie shetani, njoo hapa niambie kwa habari ya huyu mama, huyu mama Jackie, huyu mama Eliza huyu, niambie kwa habari ya huyu John huyu, niambie kwa habari ya huyu nani. Je, Yesu yu ndani yake? Yuko katika imani bado? Hana mawazo yako, hana tabia zako, hana mwenendo wako. Shetani apiga saluti akasema, mtumishi wa Mungu, napiga saluti, huyu sina ninachomdai, hana mawazo yangu kabisa. Kweli alikuwa ni wa kwangu, lakini huyo Yesu aliye ndani yake alinishinda nguvu, akaninyang'anya. Pamoja na kwamba namjaribu kumfuatilia nimrudishe, lakini neno la Mungu liko ndani yake. Haleluya, haleluya! Amejaa neno. Kila nikitafuta nimrudishe siwezi. Huyu Yesu yu hai ndani yake. Shetani apige saluti aseme huyu ni mwana wa Mungu. Shetani anaweza kathibitisha hivyo, anaweza akawa shahidi mwaminifu juu ya imani uliyo nayo. Moyo wako haujatekwa. Haleluya, haleluya. Je, haurudi Misri ulikotoka kwa moyo wako? Ingawaje unakwenda kanisani, ni kiongozi, ni mchungaji, ni askofu, ni nani sijui, na vyeo vyote, moyo wako hauko Misri, eh? Hauko. Mbona wewe mchungaji unakula hela za kanisa, eh? Unakula hela za kanisa. Wana wa Mungu wamechanga kwa ajili ya ujenzi, wanunue spika, wanunue nini, lakini umekula. Niambie sasa, moyo wako uko wapi? Haleluya, haleluya, haleluya. Anasema jichunguzeni. Yesu analiandaa kanisa, ndugu zangu. Haleluya, haleluya. Wakati wa kurudi kwenye njia ni sasa, kabla iacha. Shahidi watatu ni watu wengine. Watu wengine ni shahidi namba 3 wanaotakiwa kuthibitisha kwamba kweli wewe uko ndani ya Yesu, uko katika imani. Watu wengine. Na wa kwanza kabisa kama uko kwenye ndoa ni mke wako, ni mume wako. Huyo ndio shahidi namba 1 anayeweza kututhibitishia ukasema kwa kweli mume wangu ameokoka, kwa kweli mke wangu ameokoka. Athibitishe. Na inapokuja kwa habari ya imani, ninapokuja kwa habari ya neno, hapa sio swala la hadhi ya mtu, sio swala la hadhi ya mtu. Haleluya, haleluya. Yaani kuondoa kile kiburi cha ugangwe, unyenyekee kwa Bwana, useme Mungu, narejea kwako, nimejichunguza. Haumtendi hiana mke wa ujana wako kweli? Haumnyanyasi mke wako? Yaani kwenye utumishi nimekuja kugundua kuna wachungaji mpaka wanawapiga wake zao. Mambo ya ajabu. Lakini wako ni wachungaji. Wanawapiga wake zao kabisa. Lakini ni wachungaji. Kwa hiyo ni wachungaji wa pagani wako kanisani.
Anasema watu wengine, ndugu zako wa kuzaliwa wanajua kwamba umeokoka. Unasema umeokoka, lakini huelewani na ndugu zako wa tumbo moja, hauelewani kabisa, huna mahusiano mazuri. Lakini si hivyo tu, wafanyakazi wenzako unakofanya kazi wanamuona Yesu wako yu hai, wanaiona imani yako, sehemu yako ya biashara, Yesu yu hai ndani yako, wanamuona. Wanaokuzunguka wale wanamuona Yesu wako. Haleluya, haleluya. Mkakati wa shetani juu ya moyo wa mwanadamu, akiteka moyo wako hatungefurukuta vipi mpaka usarende. Kwa watu wengine wanatakiwa washuhudie. Leo hii unakuta kama naenda kusema mtu akwambia mimi nimeokoka niko kanisani na kama mahali fulani, wewe mwambie niambie jina. Kwa kama unaenda kumulizia, usiende kwa tiketi la mlokole, unaweza ukaibika. Sasa hivi unafika unaweza kuna mlokole fulani anaitwa yuko hapa, wanasema hey, mbona nyumba hii sisi hatuna mlokole unda? Alafu na wewe unajitokeza, anasema mwenyewe huyu hapa. Unashangaa wanaangua kicheko, anasema hey, tayari ni ujumbe umeenda. Unabaki unasema hawa watu bwana ni kwa sababu ni wa mataifa na nini. Amna. Kwa nini watu wanasema wewe ni una hasira sana? Mlokole hana hasira kama wewe. Mlokole sio Mungu kama wewe. Lakini unabaki unajitetea kwa sababu wako kanisani. Hawa Mungu anawatumia kutusaidia kutengeneza maisha yao. Ugeuke. Sasa watu hawa watatu wakishathibitisha kwamba uko katika imani, Yesu hai ndani yako, shahidi wa nne ni Yesu mwenyewe. Yesu mwenyewe sasa anagonga muhuri, anasema huyu ni mwanangu mpendwa nayependezwa naye, msikieni yeye. Anawaambia na watu ndugu zako, msikieni yeye, huyu ni mwanangu mpendwa. Wapangazi wenzako, msikieni yeye. Wafanyabiashara wenzako, Yesu anakuthibitisha, anagonga muhuri, ana huhitaji kujitambulisha na kuambia huyu ni mwanangu mpendwa, msikieni yeye. Anazo chapa za Kristo. Haleluya, haleluya. Ana chapa za Yesu huyu. Yesu anagonga muhuri. Wakolosai sura ya kwanza mstari wa 13, maandiko yanasema naye alituokoa katika nguvu za giza, akatuhamisha, akatuingiza katika ufalme wa mwana wa pendo lake. Ndugu zangu, wokovu ni kuhama, ni kuhama. Hama na mizigo yako. Kama unanitazama hujampa Yesu maisha yako, hama kabisa. Wokovu ni kuhama. Tunakwenda kwa Yesu na mizigo yetu yote, wazima wazima, tunahama. Musa akasema lazima tuondoke, hatukubali kufanya mambo ya kimungu huku tukiwa ni wanafiki, tukiwa eneo la utumwa, tunaondoka. Kwa hiyo wokovu, imani yetu ya wokovu ni kuhama. Ndiyo maana Wakorintho wa pili sura ya 5:17, hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya. Yamekuwa mapya, maana yake amehama. Waisraeli waliondoka wote, hakuna aliyebaki, walibeba kila kitu kwao. Hiyo ndiyo maana ya imani. Hiyo ndiyo maana ya imani. Leo tuna watu wengi sana hawajakubali kuhama, hawajakubali kuhama, bado hawajakubali kuhama. Sasa unasema mchungaji, usiendelee sana, hayo uliyosema yanatosha, ni mimi. Na inawezekana moyo wako unarejea Misri kutokana na mapito unayoyapitia. Yamefika mahali ambapo unaona wokovu kama mzigo mzito sana kwako. Na wakati mwingine unatokana umejeruhiwa. Umejeruhiwa. Humo mliingia kwenye imani lakini umejeruhiwa. Ukafanyiwa mambo ambayo hukutarajia. Umeamua hata kuacha imani. Huendi hata kanisani, umekatishwa tamaa. Uko nyumbani sasa.
Unanitazama, unarejea Misri, unarejea Misri. Wakati mwingine unaweza kushangaa ni ugonjwa, umeombewa sana, lakini kuna watu wanakuja kwambia, kuna mganga mahali fulani, kuna mahali fulani, na wewe sasa unaanza kutafuta visivyotakiwa kutafutwa, umeangukia mikononi mwa wanyang'anyi. Sasa unasema, mchungaji, ni kweli moyo wangu unatoka chemichemi za mauti, unatoka chemichemi za mauti. Nataka sasa nirejee kwa Yesu, nataka nirejee kwa Yesu. Wewe ambaye unakubali kwa namna yoyote, kwa hadhi yoyote, ujumbe huu ni kwa sababu Yesu anakupenda. Haleluya! Nataka niombe kwa ajili yako sasa, alafu utachukua hatua kwenda kuonana na mtumishi wa Mungu. Huko uliko wapo watumishi wa Mungu sahihi, wapo wachungaji wenye mzigo na roho za watu, wapo kabisa, wanaosimama kwenye kweli, wanaotembea kwenye kweli ya Mungu wapo. Na inawezekana anaabudu kwenye banda cha nyasi tu, anaabudu kwenye unapoona ni dhaifu sana, lakini Mungu yuko hapo, anaweza kukuongoza ukaenda hapo. Mtumishi wa Mungu ataomba kwa ajili yako. Mungu atakwenda kufanya kitu. Uchukua hatua kwenda kwenye nyumba ya ibada. Nataka niombe sasa. Nawezekana nasema na mtu ambaye amekata tamaa. Ndani ya moyo wako una mashindano, una mashindano ya kuacha imani au endelee. Uko njia panda. Nataka niombe na wewe ambaye uko njia panda kati ya kuacha imani na kuendelea. Funika macho yako hapo lipo, halafu kutanisha na mkono wangu huu. Nimemwona Mungu akiponya, akifungua watu. Sina mashaka na Yesu nayemhubiri. Baba, katika jina la Yesu, namleta ndugu yangu popote alipo duniani. Amefika njia panda, moyo wake sasa unatoka chemichemi za mauti, sio chemichemi za uzima tena. Naomba ee Yesu uingie ndani yake kwa upya, uwe hai, fufua imani yake iliyokufa, iliyomezwa. Amekata tamaa na changamoto anazozipitia zimemeza imani yake. Sasa natamani kurudi Misri alikotoka, maisha ya zamani yakumbuka. Bwana Yesu, naomba uachilie uhai, uachilie uzima, uachilie imani kwa upya. Na kama ni changamoto, shida yoyote, ni vifungo, ni nguvu za giza, ni madhabahu za kuzimu, na zikamata sasa kwa jina la Yesu. Ninapiga hizo madhabahu, ninang'oa chemichemi za mauti. Ng'oka kabisa ndani ya mwanamke huyo, ng'oka ndani ya binti aliyekata tamaa, ng'oka chemichemi za mauti ndani ya huyo kijana, ndani ya huyo baba, awe hai kwa jina la Yesu. Bwana wangu Yesu, nakushukuru kwa sababu umempa hatua mpya katika jina la Yesu. Amina. Unaweza ukawasiliana na mimi kwa namba unayoiona hapa inapita kwenye mkanda wa maneno hapo, na ninakukaribisha katika kipindi kingine tena siku kama ya leo na muda kama wa leo. Na unataka kufuatia kwa mitandao ya kijamii, andika tu Innocent Julius Konongo kwenye YouTube, Facebook pamoja na TikTok. Utakuwa unapata unajirisha, na Mungu akutendee mema na kukubariki kabisa na kutia nguvu. Bwana awe pamoja nawe.
EAGT. Sibuka TV.